Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia peji ya huu shabiki wa Hamisa Mobetto ambaye pia ni rafiki alikuwa shabiki asivi kashakuwa kama mwanafamilia wa Hamisa Mobetto family. Ameweza kumposti hapa Aziz Ki picha ambayo niliweza kuwaletea siku ya jana, ambapo Aziz Ki kwenye picha yake pale, kwenye simu yake pale wallpaper, kuna picha ya Hamisa pamoja na yeye siku ambapo wanafunga ndoa. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba kuna shabiki hapa mmoja akaja akakomenti kwamba Aziz Ki ndo anaonekana kama anampenda sana Hamisa kuliko ambavyo Hamisa anampenda Aziz Ki. Yaani mapenzi ni kama makubwa yapo kwa Aziz Ki kuliko Hamisa anavyompenda Aziz Ki. By the way, Makorokocho amepost na kusema kwamba huu mwaka ndo mwaka nilioongezeka kilo haraka kuliko kawaida. Raha nazipokea back to back. Nikisema nifanye diet kidogo tu unakuta shwa na mwagiwa mikuku. Akaweka emoji ya kucheka na kufurahi na love. Sasa kuna huyu shabiki akasema huyu kaka huwa anaonesha mapenzi kwa mkewe, ila mke ni kama hanaga interest naye hadi anakaa fala. By the way, hapa alikuwa anamaanisha hadi anaonekana kama fala. So anasema hadi anakaa fala. So anasema kwamba Aziz Ki ndo mwanaume ambaye ndo mtu ambaye anaonesha mapenzi kwa mkewe, lakini mke wake hanaga kama interest na Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba bado utakaa tu sawa mai wangu. Huyu akaja akasema acha uongo bwana, mbona Hamisa kila siku waga anamposti au wewe waga hauoni kwenye akaunti yake? Huyu akaja akasema huwa ana repost tu mume akimposti kwa Insta story. Huyu akaja akasema kwamba angekuwa handsome wangemposti every week na mimba wangeshambebea pia, uliza Mondi. Akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa waga ana repost tu mume akimposti kwenye Insta story, na light kama Aziz Ki angelikuwa handsome boy basi angekuwa anamposti every week na mimba angeshambebea pia, uliza Mondi. Kwa hivyo huyu hapa anaona kwamba hata mimba Hamisa anaogopa kubeba kwa sababu jamaa sio handsome. Watu jamani na maneno. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema ingia kwa akaunti ya Hamisa uone anavomposti na nyimbo za mapenzi juu. Huyu anasema kwamba huyo Mondi na kwamba huyo Mondi na ambebeshe Zuchu, kwamba huyo Mondi na ambebeshe Zuchu kwanza. Aziz Ki ni mzuri, hebu mwangalie vizuri kwanza. So watu hapa wameweza kumshambulia kweli kweli. Huyu aliyesema kwamba Aziz Ki ni kama anajipendekeza kwa Hamisa, lakini Hamisa hana time naye.